Okay, hapa nimeandalia highlight za mechi nzima ya Yanga, na hizi highlight nimezipima kwa uwezo wangu, nimekuandalia kitu chote, nimekipika vizuri kama ifuatavyo, na naomba nikuachie hapa utaviona. Mechi nzima aliyocheza Yanga dhidi ya wale wa Angola nimeshusha hapa, japokuwa alileta fitna zote zile, lakini Yanga kashinda kwa bao 3, na hizi hapa zote nimekuwekea hapa katika chaneli yako pendwa ya Sport AM. Okay, kwa habari zote za michezo, burudani, ligi zote ndani na nje ya nchi utazipata hapa hapa. Tips zote za kijanja utazipata hapa hapa Sport AM. Kama huja subscribe, naomba subscribe channel hii ili kuendelea kupata habari zote, pamoja na kulike, kucomment na kushare. Kama una mawazo yako unaweza ukatuachia upande wa comment, na sisi tutafanyia kazi bila kuchoka na bila kupoa. Mawazo yako ni thamani kwetu. Kama una mawazo yoyote ili kuendeleza chaneli yetu na kujenga chaneli yetu, tupatie. Enjoy highlight hizo hapo nimeshakuwekea. Kula la.
Lolote. Ingiza ndani Israel Mwenda. Umetumbukizwa ndani huku kwa Pacome. Pacome anajaribu mwenyewe anababatiza mpira ule. Nafasi nyingine, piga shuti lile, cheza golikipa, mpira unakwenda moja kwa moja ndani ya nyavu. Pamoja na kujinyoosha afanye chochote kitu, lakini ngoma imemkatalia. Sio tu kwamba aling'ara kwenye dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya jamii, lakini anaonesha yeye si mtu wa kukaba tu na kuzuia mipira ya juu na chini, ila mashuti pia yamo na target anayo. Mpira ukienda moja kwa moja kwenye nyavu, aliukaba mwenyewe akapiga mwenyewe. Kipa aliruka kwa kadri alivyoweza, lakini haikusaidia chochote kitu. Boli limekwenda moja kwa moja kwenye nyavu. Yanga wanatangulia hapa, akiwanyanyua mamilioni ya Watanzania na wana Afrika Mashariki kwa timu ambayo inawakilisha ukanda wa CECAFA kwamba wenyewe wameanza vyema na staili mpya ile. Konte katikati pale ameonekana kupashika kwa dakika hizi alizoingia. Imekuwa kibendera kiko chini kule. Nafasi nzuri sasa kwa Prince Dube Mpumelelo kusaisha makosa yake yote. Dube! Prince Mpumelelo Dube mara baada ya kosa kosa nyingi mwenyewe amefurahi kweli kweli, maana anajua maneno pengine angekuwa mengi kweli kweli kuliko idadi ya meno, lakini sasa amefurahi. Au nafasi tano zile ambazo alizipoteza, anamwacha Bruno Ferri kwa juu afanye nini, lakini wakati huu amesema haiwezekani. Pasi maridadi ile alikuwa naikua, akageuka nayo akaingia nayo ndani, wakati huu kwa kujiamini kabisa bila uoga wowote. Golikipa alivyosogea tu akapishana nao mpira ule kama mtu ambaye amepishana na gari la mshahara. Unaacha kazi, unafika kwenye geti la kampuni, gari la kuleta mshahara ndo linaingia. Sema aya.